Karibu sana msikilizaji, ni Radio Sibuka 94.5. Vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza na kuomba usiache kusubscribe. Habari ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Baruti, kata ya Baruti, manispaa ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, amewasihi wakazi wa mtaa huo kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi hii kucheki afya bure bila malipo. Na vile vile kutakuwa kuna bonanza la michezo, watacheza kati ya waendesha bajaji na waendesha bodaboda, watakuwa wanashindana wakata nzima. Lakini vile vile asubuhi kutakuwa kuna jogging. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital.
Kwa jina naitwa Mohamed Kilongo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kimara Baruti. Tarehe 16 tutakuwa na jogging ambayo itakuwa ndani ya mtaa wa Kimara Baruti. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote washiriki, kwa sababu kutakuwa zoezi la upimaji wa afya zao bure kabisa. Watakuja wadau kutoka hospitali ya Bochi. Kwa hiyo watu waje pime afya zao, baada ya hapo wafanye mazoezi, na kama unavyojua mazoezi ni afya. Tuna vilabu mbalimbali vitakuja kwa ajili ya jogging na watahamasisha kwa ajili ya upimaji wa afya zetu, tupunguze maradhi yale ambayo sio ya kuambukiza, maradhi yale wanasema ya uzembe wa kutokufanya mazoezi. Jogging itaanzia Bucha pale kwenye mataa yale ya nani ya Bucha pale, kwa wale ambao ni wenyeji kuna mataa ya Bucha pale. Tutaanzia mazoezi kwenye zile furniture pale. Tunaanza mazoezi pale asubuhi, tutatoka hapa tutazunguka mtaa mzima. Maana jogging ni ya kuwatambulisha wananchi kwamba wanatakiwa wafanye mazoezi, kwa tutapita mtaani katikati ya mtaa wetu wa Kimara Baruti, tutakuwa tunazunguka njia zetu za hatutapima damu, tunapima pressure, sukari, nani VVU, macho, maradhi ambayo sio ya kuambukiza yalofanyika hapo hapo kwenye hii jogging ya kata nzima ya Kimara. Kwa hiyo tunaalika wananchi wa kata ya Kimara wote waje wapime afya zao bure pale. Wataalamu wanatoka Bochi na kila mtu anajua Bochi ni hospitali kubwa ina wataalamu na wamejitokeza kupima bure. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wananchi waje wajitokeze ili wapime afya zao, wajue wana afya zao zikoje. Kinachoendelea mtaani kama kawaida, tunahamasisha usafi kama tulivyokuwa tumesema toka mwanzo, usafi wa mazingira yetu, tuhamasishane ili tufanye usafi wa mazingira. Kama tunaona sasa hivi tuna muda mrefu tujawa na magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya usafi. Sasa tusipuuzie, tuendelee kufanya usafi, tuondoe mazalia ya mbu kila mahali kwenye mapori yafyekwe ili tuwe salama katika afya zetu. Unajua afya ni muhimu sana. Tumeshajipanga wajumbe wetu wa mashina hawa wajumbe 10 watatoa taarifa kwa wananchi, na bado sisi tutapitisha PA tangazo mbili kabla kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya jogging na kupima afya zao. Vijana wa bodaboda na bajaji pia tumeshahamasisha, tunaomba waendelee kuhamasika na wao bado wameomba taka baada ya hapo fanye mpira, mashindano ya mpira kati ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo tutakuwa na mechi moja nzuri sana. Swala la usalama kwetu kwa kweli tumedhibiti, kwa sababu tuna ulinzi ule wa zoni, na ulinzi wa zoni unajua uko ni karibu na wananchi. Sasa hizi zoni ni wale wajumbe wa mashina tayari tumewagawia walinzi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba ulinzi uko salama na tunaendelea kuhamasisha askari wetu wazidi kuwa macho kwa kipindi cha sikukuu, wasijisahau. Wasije wakasema kwamba tushadhibiti, lakini kipindi cha sikukuu wawe makini zaidi, kwa sababu vibaka nao wanajiandaa. Kwa hiyo nao wawe makini, wasijisahau kwamba wamemaliza wizi. Kila siku vibaka nao wanafikiria mambo mapya. Kwa hiyo nao tunaomba askari wetu wawe imara, wazidi kujiandaa na wawe imara katika mambo yao ya ulinzi.
Kuna sehemu baadhi tunapata malalamiko vitendo vya
Tuko karibu sana na wajumbe wetu wa mashina ambao ndio wanatuletea ripoti za mitaa. Kwa hiyo hatujapata taarifa hiyo. Nafikiri watu wameshaanza kuelimika.